Sasa kwa kuwa jambo lenyewe lina hadithi nyingi la jinsi lilivyotokea, maanake inasemekana mpaka saa 6 usiku jana alikuwa mahali pengine. Kwa hiyo lina hadithi nyingi, inaniwia ugumu kusema chochote kwa hatua hii, lakini niseme tu kwamba msichukulie kwamba kama hivyo mnavyosikia sikia, lakini watakaosema halisi ni vyombo vya ulinzi na usalama, na niwaombe basi vyombo vya ulinzi na usalama watoke mapema iwezekanavyo, waeleze kilitokea nini kadri wanavyojua. Isiwe ni kazi yangu, kwa sababu ni kazi zaidi ya vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu wanavyozidi kuchelewa hadithi zinakuwa nyingi. Basi wanachokijua basi waseme, kama kuna pati ya upelelezi basi wabakize hiyo pati ya upelelezi waifanyie kazi. Kwa hiyo mimi naamini kesho jioni saa hizi tutakuwa kiasi fulani na cha kusema na kuambiana hapa kuhusu jambo hili. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwa mara nyingine, Dodoma ni salama, ni salama kabisa.